Kama Kakamega Homeboyz tumejipanga, tutaka tu enjoy ball because football is all about enjoyment. Sasa kazi yako ni kuenjoy na kama ni poa, Mungu inshallah tutaona mahali tutafika.
We wanted to achieve the attacking style of play because in a game of football you have to attack and score. Without scoring you cannot achieve anything. So that's why you see today the emphasis was all about scoring. Those teams like Simba, like Yanga, they're going to give us a very big challenge to see how they play also, because Kenyan football, I think, is far different from Tanzanian.
Oh, kwanza si tukiwa kama defending champion tuliza last year tukachukua. So nadhani na sasa tuna big task juu sasa tuko hapa home na mafans wana expect vitu mob pia hizi teams zinakuja wanajua itakuwa rahisi. So nadhani sisi tu kwetu kuidefend tena ni kuwin game zetu.
It's going to be an exciting challenge for us because we don't want to get sidetracked from the league, sidetracked from our CAF preparations, but we've got this tournament, which is a knockout tournament. You win the first game, you go to the next game. You win that, you go to the final. And the prize at the end of the final is, like I said to the players, a dream come true.
Mechi ikiwa mechi inakuwa ni ngumu. Sasa sisi tunaenda kupambana kwa jua tunacheza na mabingwa wa Kenya, wapo kwao kwenye ardhi ya kwao na mafans wao. Kwa hiyo tutajiandaa na sisi kucheza jinsi gani tunacheza ugenini.
Sisi kama mabingwa wa Zanzibar tumejiandaa kupambana na tuna imani kwamba tunaweza tukarudi na ushindi. Hatujaja kufanya mchezo katika, tumetoka nyumbani tumekuja hapa ili kwa ajili ya kupambana na sio kwa ajili nyingine yoyote. Mashabiki wa Kenya waje kwa wingi, waje kuona mpira na wasifikirie kama itakuwa ni rahisi rahisi kwamba Gor Mahia anaweza akachukua pointi zote. Hilo litakuwa ni gumu. Waje kwa wingi, waje ona mpira.